Nchini England, kwa maana ya kwamba anamzidi hata nyota zamani wa klabu ya Newcastle pamoja na timu mbalimbali za ligi kuu ya soka nchini England, anaitwa Scott Dann, ambaye yeye alifunga magoli 12 kwa kutumia mipira ya adhabu ndogo, na hivyo Patrick Van Aanholt yeye pia ameweza kufanya hivyo akiendelea kufikia rekodi baadhi ya nyota kama Scott Dann katika ligi kuu ya soka nchini England. Lakini michezo mingine imeshuhudia Sheffield United akilazimishwa sare ya goli 1-1 na Brighton and Hove, na Southampton waifunga timu ya Mbwana Samatta ya magoli 2-0 kwa maana ya Aston Villa katika mechi ambayo ilipigwa pale St Mary's, huku goli la kwanza likifungwa na Shane Long na goli la pili likifungwa na Stuart Armstrong dakika ya 90 ya mchezo.
Aston Villa.
Mbwana Samatta alianza katika mchezo huo na amecheza dakika zote 90 katika kuhakikisha kwamba Villa wanapata ushindi mbele ya Southampton, lakini bahati mbaya sana Southampton wakapata ushindi mbele ya Aston Villa. Lakini mechi ambayo inaendelea hivi sasa pale Kings Power ni kati ya Leicester dhidi ya Manchester City, na timu hizo mpaka hivi sasa dakika inaelekea 63, timu hizo bado hazijafungana.
Yeah. Mambo magumu.
Mambo bado ni magumu. Mechi nzuri sana, na endapo City anaendelea kupata matokeo kwa maana ya sare ama ushindi, anaendelea kubaki katika nafasi yake ya pili, na ndio maana siku moja tukasema kwamba huenda England kwa hivi sasa ndio ambayo inatambulika kwa jina la top 2 baada ya ile top 4 ambayo tumeizoea.
Watu wanalazimisha tu top 4, lakini pale iwe top 2 tu.
Wanalazimisha
Hao wengine wote wanafanana.
wengine wote kwa maana ya yes, kwa maana ya Leicester, upande wa Chelsea nafasi ya 4, ukiangalia Spurs nafasi ya 5, mpaka kwa maana United wana uwezo wa kubadilishana hizo nafasi endapo timu zote zitakuwa na matokeo mazuri sana.
Wanaweza wakashuka.
Lakini kwa upande wa Liverpool pamoja na Manchester City, unaona kabisa timu zote zimejihakikishia kucheza Champions League kwa msimu ujao, ingawa Man City wana adhabu yao kutokushiriki
Sasa ile itatoa advantage kwa mtu anayefuatia pale.
itatokea, yes, na endapo pia kama watu wakata rufaa, kwa sababu wanaandaa rufaa kabisa kabisa.
Wanaweza wakapele au mambo yakabadilika.
Hiyo ni kwa upande wa ligi kuu ya soka nchini England, lakini